Shule zatarajiwa kufunguliwa rasmi kuanzia Jumatatu kwa muhula wa pili huku taasisi za masomo zikikumbwa na changamoto kadhaa. Changamoto hizo zinajumuisha janga la mafuriko kutokana na mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa katika kaunti mbalimbali nchini. Serikali kuchelewa kutoa fedha kwa taasisi za masomo na ukosefu wa miundombinu. Chama cha wakuu wa shule ya sekondari nchini KESSHA Jumamosi kilisema kwamba walimu wakuu wanapitia changamoto hasa pale ambapo serikali inakosa kutuma pesa za kwa wakati. Hata hivyo, mwenyekiti wa chama hicho Bwana Willy Kuria ana matumaini kuwa serikali itatuma fedha hizo shule zitakapofunguliwa. Anazungumza na Taifa Jumapili jijini Mombasa wakati wa mkutano wa walimu mkuu wa shule za kitaifa. Bwana Kuria alisema muhula wa pili huwa na shughuli nyingi. Bwana Kuria alisema muhula wa pili ambao ni mrefu zaidi kulinganishwa na mihula mingine ni muhimu kwani wanafunzi wa kidato cha nne hujiandaa kwa muhula wao wa tatu kufanya mtihani wao wa mwisho. Aliongeza akisema pia watakuwa na kongamano lao la kila mwaka la KESSHA Mombasa, hivyo ni muhula wa shughuli nyingi. Wakati wa kongamano lao la KESSHA, wakuu wa shule walikutana Mombasa kujadili masuala yanayoathiri shule za upili za umma nchini na kutoa mapendekezo kadhaa. Bwana Kuria alisema hatua za Wizara ya Elimu ya kuchelewesha kutoa fedha ni changamoto kubwa hasa katika uendeshaji wa shughuli za shule. Alisema shule zilipata fedha mnamo Aprili 26 mwaka 2024. Serikali ilitoa bilioni 30.5 kugharamia elimu ya sekondari, mikopo ya ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alisema bilioni 7 zitatumika kuwafadhili wanafunzi wa shule za umma katika sekondari za daraja la chini huku shilingi bilioni 16 zikigharamia wanafunzi chini ya mpango wa elimu ya bure. Hata hivyo, Bwana Kuria alisema fedha hizo hazitoshi. Kwa upande mwingine alisema kwamba shule zinazoathirika zaidi pesa zikichelewa ina zile za kutwa. Kwa upande mwingine alisema kwamba shule zinazoathirika zaidi pesa zikichelewa ni za kutwa. Hii ni kwa sababu baadhi ya wazazi huchelewa kulipa karo. Naye mwenyekiti wa chama cha kitaifa cha wazazi NPA Silas Obuhatsa alizitaka bodi za usimamizi wa shule kuzuru shule zao kabla zifunguliwe ili kuhakikisha kwamba ziko salama kwa wanafunzi hasa katika maeneo kama Budalangi na Taita Taveta. Haya yanajiri huku maeneo kadhaa nchini yakikumbwa na mafuriko. Baadhi ya shule zimefunikwa na mafuriko, jambo ambalo huenda likaathiri masomo kwa muda. Nikiripotia stesheni ya Simon Mark TV kutoka hapa kwenye mtambo wa YouTube, nikikuomba kwa unyenyekevu ubonyeze kidude cha subscribe na pia utufate kwenye Facebook na TikTok Simon Mark TV. Mimi wenu Simon Mark.